Na watoto wanaorandaranda mitaani katika mtaa wa Mathare walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la I Street kujitolea kuwapa vyakula pamoja na matibabu. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwanzilishi wa shirika hilo Nelson Mwangi amesema wamekuwa watoto hao wanaorandaranda na pia kuwasaidia kupata ajira.
Mani twaroya mathaa maigana
Lengo letu kuu ni kuwashikilia na kuwasaidia vijana, wasichana, watoto, wamama ambao wanarandaranda mitaani. So kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba most of them wamekuwa wamesahaulika sana, na sisi kama jamii we need to do something about it. Leo unavyoona tuko hapa mahali panaitwa Kiboro Primary. Kiboro Primary kwa mahali panaitwa Mathare, na hapa ambapo tuko we are targeting close to 2500 street families ambao wanarandaranda kutoka Mlango Kubwa, area Eastleigh, area ya Huruma, area ya hapa panaitwa Mukuru kwa Njenga. Tunategemea hao vijana wote wanakuja, na actually wako hapa hivi nje wana prepare, wanacheza mipira, wanafanya vitu zingine, wengine wanaangaliwa macho wakati wengine wanapika. Kwa hivyo we are expecting to see not less than 2500 street families today.